Jina naitwa Shabani Innocent Ngonyani, ni parade kamanda gadi ya kwanza wavulana. Haya mafunzo kwa hapa shuleni yanatufundisha kwamba tuwe sawa kimwili na kiakili, yanatujenga tuwe wakakamavu na tuweze kufaulu mitihani vizuri. Kiujumla shule hii inafundisha vizuri kwa pamoja na mafunzo ya jeshi kama hivyo unavyoona yalivyoonyeshwa hapo kwenye TV, na yanatujenga vizuri kiakili pamoja na kujenga kimwili.
Kwa jina naitwa Suzana Boniface Mbunda, ni parade kamanda gadi ya kwanza wa wasichana kidato cha tano. Mafunzo ya KWATA yanatusaidia kwanza kutujenga kimwili, tusipate na magonjwa ambayo yanasababishwa na uzembe au uvivu. Tunaweza tukaepukana nao kwa kutokana na mafunzo ya KWATA. Pia inatusaidia tuwe active, kushika vitu vizuri darasani kiurahisi ili tuweze kufaulu mitihani yetu. Asante.
Kwa jina naitwa Yusla Ramadhani, nasoma kidato cha kwanza A katika shule ya Ruhuwiko Jeshi. Haya mafunzo ya KWATA yanatusaidia katika darasani kwa sababu tukiwa asubuhi kabla ya kuingia darasani tunaenda kujifunza kule KWATA. Tunavyojifunza inatusaidia hata tunavyoingia darasani tunakuwa wepesi wa kujibu maswali. Lakini haya mafunzo ya KWATA yanatusaidia katika uzalendo. Sisi kama wanafunzi wa Ruhuwiko, hivi ambavyo tunacheza KWATA, hata kama baadaye tukienda jeshini tunakuwa tayari tumekuwa wakakamavu, na ndio maana hata mimi na wenzangu wote maparedi kamanda mnatuona ni wakakamavu na tunajiamini. Asante.
Kwa jina naitwa Stanford Nixon Mtambo, ni paredi kamanda wa gari namba 1 wavulana. Mimi kwa ninavyoona mimi KWATA inavyotufundisha inatufanya tuwe wakakamavu.
Kufikia mafanikio ya shule yetu haya, Afande Brigade Commander ana mchango mkubwa sana. Mimi wakati nateuliwa kuwa mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko mwaka 2019 kurudi nyuma 2018 kurudi nyuma, hakukuwa kumefikia division 1 hata 10 kwa A level. Hakukuwa kumefikia division 1 hata 10. Amekuja Afande Brigade Commander, tumeungana naye, amekuja hapa, ametushauri mengi, tumefanya mengi sana naye, anatuelekeza, tunayatekeleza. Kwa mara ya kwanza 2019 kukawa na division 1 55 kutoka 8 za 2018. Mwaka 2020 tumeendelea kuwa naye. Afande anakaza uzi, anasema tuendelee, wanafunzi waendelee kufaulu na tuifanye iwe shule bora na yenye kuonekana kama lilivyo jeshi, linavyoheshimika jeshi mbele ya jamii ya Watanzania wote. Kwa hiyo hata sisi kwa sababu ni sehemu ya jeshi, akasema afande, lazima tuonyeshe taswira iliyopo jeshini. Wanafunzi wanapokuja kwa mara ya kwanza ni lazima wafundishwe ukakamavu, na ndiyo maana tunaona wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapoingia wanakuwa na mafunzo ya ukakamavu. Wanafunzi wa kidato cha tano wanapoingia wanakuwa na mafunzo ya ukakamavu kama tulivyoona kwa kipindi kilichopita hapo tulipokuwa pale nje. Mwaka 2020 matokeo ya shule yalikuwa ni mazuri sana. Tulikuwa na division 1 76. Division 2 zilikuwa 144 na division 3 zilikuwa 13. Jiulize pale miaka ya nyuma, si kwamba wanafunzi walikuwa na feli, isipokuwa division 1 zilikuwa hazijaongezeka. Na shule 2020 ilipata mobility kubwa sana, kwa maana Ufaulu wake uliongezeka kuwa mkubwa sana, na ndiyo maana tukawa shule ya 9 kitaifa kwa shule zilizoongeza ufaulu kwa hali ya juu. Kwa hiyo tunaonesha kwamba kila mwaka tunakwenda, haturudi nyuma hata kidogo, haturudi nyuma hata kidogo. Mwaka 2021 tumetoka Division 1 55, tumekuja 2020 tumekuwa na Division 1 76. Mwaka 2021 Division 1 zilikuwa 89. Tukawa na Division 2, Division 2 zikawa 82. Kwa hiyo lengo letu Division 3 zikawa 23. Lengo letu ni kupandisha sana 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 Division 1, na pengine ni tubaki tu kwenye Division 1. Tubaki tu kwenye Division 1. Kutoa hizi Division 2, Division 3 tuzitoe kabisa. Kwa hiyo 2022 bado tunaona kwamba Division 1 ni nyingi sana. Mwaka 2022 Division 1 zikawa 100. Tukawa na Division 1 100. Lengo letu ni kupandisha Division 1 ziwe nyingi sana. Division 2 zikawa 52. Na tukawa na Division 3 chache, Division 3 zikawa 6. Mwaka jana 2023 Division 1 tulikuwa nazo 144. 144. Division 2 zikawa 86. Na kwa bahati nzuri tulikuwa na Division 1 na Division 2 peke yake. Hatukuwa na Division 3, hatukuwa na Division. Tunataka kuifanya shule iwe miongoni mwa shule zilizo bora Tanzania, lakini zinazotoa elimu kwa gharama nafuu kuliko shule nyingine Tanzania, na elimu yake ni bora kuliko shule zilizo nyingi. Mwaka huu 2024 Division 1 kama mlivyoshuhudia zimekuwa 178. 178. Kwa hiyo kumekuwa na mafuriko ya division. Division 2 tumekuwa nazo 96. Na kwa bahati ambayo hatukuitegemea, bahati ambayo na ni lazima katika wanafunzi ukiwa nao wengi lazima itokee hivyo, tukawa na division 3 7. Kwa hiyo muone kwamba tunakwenda wapi.